Wapinzani wenu hasa kwa klabu ambayo wewe unaiongoza Tanzania Simba, hapa katikati walisikika pia wakisema wanahitaji kujiridhisha, kama ulivyokuwa unajaribu kuelezea vilabu, ili swala ni la hiari. Pengine mmewahi kupokea taarifa zao kama wanahitaji kuijua ACA kiundani ili waweze kufanya maamuzi ya kujiunga?
Tumeshare taarifa za ACA na karibu vilabu vyote, hatujasubiri klabu ianze kuuliza. Tunashare nao, na kuna mkutano ambao pia tuliufanya ambao ulikuwa unazungumzia utaratibu wa ugawaji wa fedha za CAF za vilabu ambavyo zinashiriki ligi kuu, I mean zinashiriki CAF Confederation na CAF Champions League. Vilabu hivi ambavyo vilishiriki kama 124, sisi kama ACA tuliregulate ule utaratibu wa malipo yale, na klabu ya Simba ilishiriki kwenye mkutano huo. ACA ilianzisha mkutano huo online ambao ulikuwa pia umemwalika mkurugenzi wa fedha wa CAF ambaye jukumu lake kubwa lilikuwa ni kuelezea documentation zipi zinazohitajika ili kufanya vilabu vilipwe hizo pesa, kwa sababu kuna vilabu vilikuwa bado havijapokea pesa na walikuwa hawajui wanazipataje hizo pesa. Na pia CAF walikuwa upande mwingine wanasema vilabu hivyo havija submit documentation ili viweze kulipwa. Kwa hiyo ACA ili regulate mkutano huo, na mkutano huo ulijumlisha almost vilabu 103 kati ya 129 kama sijakosea ambavyo vilitakiwa kushiriki. Klabu ya Simba pia ilikuwemo, iliwakilishwa na mkurugenzi wao wa fedha ambaye pia alishiriki. Kwa hivyo ushiriki wa Simba pia kwenye baadhi kama mkutano huu ambao nimeutaja ulikuwepo. Kwa hivyo naamini ni swala la wakati na viongozi kuona umuhimu wa wao kujiunga na faida wanazozipata na kupata approval ya level zao za juu ili kuweza kujiunga. Sidhani kama maamuzi yao ya kusema wanasubiri kupata taarifa yanaweza kuwazuia. Taarifa zipo, wameshazipata, wanaifahamu ACA kama ninavyosema, walishiriki kushiriki kwenye mkutano huo, na ni swala la wakati tu wa kujiunga.
Na tuseme ACA ishaanza kazi moja kwa moja mpaka sasa.
Ya, tunapozungumza ofisi ziko hapa Rabat na ziko katika facility kubwa ya Mohammed 6 ambayo iko hapa Rabat, training complex. Na nichukue fursa hii pia kukualika wewe na waandishi wa habari, pata nafasi hata ikiwezekana kesho tuende tukapatembelee muweze kuona ofisi na operations zimeshaanza official, na yeah, very soon tunaendelea na taratibu zetu.